Wagonjwa watafanya nini? You speak in new tongues. Watu ambao hawajanena na ndimi, hawajabatizwa na Roho Mtakatifu, ni kumaanisha ugali mtoto, hujaridhishwa, kwa sababu kile ni kipawa, ni urithi kutoka kwa Mungu. Kunena na ndimi, speaking in tongues. Bwana Yesu asifiwe. When you don't dreams, visions. Katika Joeli chapter 2 tunaambiwa wazee wataota nini? Halo, wazee wataota nini? Ikiwa mzee hapa na huotagi ndoto, si za kufukuzwa na ng'ombe ambayo inamkia katika kichwa na pembe katika nyuma. Hapana, hizo ni za kishetani. Kuota ndoto za kifalme na maono ya kifalme. Pigia Yesu makofi. Na vijana, and the young men and the ladies shall do what? They shall prophesy. How many prophets do we have here? Kwa sababu hawasomi neno, kwa sababu hawafungi maombi ya kufunga, kwa sababu hawafiki wafundishwe neno. Tuko na Bible study hapa, ufike ufundishwe ili ukapate kuprophesy, utakatoe unabii. Na by the way, ukiprophesy tutapima unabii wako na neno hili, si kwa vile umetoa sauti kubwa au cheki cheki. Tutapima na neno la Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Ukomavu ni kitu ya maana sana. So nimeongea kuhusu mtoto. Mtoto hawezi rithi. Ukomavu ni nini? What is maturity? Maturity, kukomaa ni kujua mimi nimeokoka. Right? Na Sunday ni siku yangu ya kwenda church. Na sio kwenda tu kukalia kiti. Ni lazima nielewe ni nani alifagia kanisa, ni nani alimop the viti, nani alitengeneza ile ofisi zingine ziko pale mpaka president anaendaga, nani alienda kutengeneza hizo ofisi. Hiyo ndio ukomavu. Ambia jirani yako, hiyo ndio ukomavu. Haleluya. Ukomavu ni kujua mimi ni mama na nimechaguliwa ama nimejitoa nipikie watoto wetu uji. Unafika mapema, unapika na unajifunga leso vizuri, unapika na unakuja unaketi. Hiyo ndio ukomavu. Ukomavu ni kuelewa mimi ni mwanalika, sio kulala 444 asubuhi. Hatunajua ni Sunday. Nainua mguu mmoja juu, mkono juu, yani unalala comforter. Ni kuingia mapema kanisani saa 2, unajua ibada ya wanarika ni saa 2. Ambia jirani yako ibada ya wanarika ni saa 2. Bwana Yesu atusaidie. Ukomavu si kusema nguo zangu zilikuwa na uchafu. Imagine mtu mzima, si mtoto. Na ni mtu anaendaga job, mtu anaendaga job na hajawahi ambia employer ati ni nguo zangu hazikukauka. Ukomavu ni kuelewa mimi nimeokoka na nimeajiriwa, au mimi ni mwanafunzi, out of pocket expenses yangu ninahesabu, ninatoa fungu la 10 ninalipa. Mimi nimeajiriwa, ninahesabu pesa zangu, ninatoa fungu la 10. Mimi ni mwana biashara, niko na business yangu, najua 10% ni nini. Hiyo ndio ukomavu, kwa sababu hesabu katika ufalme wa Mungu zinafanyika. Maana ya fungu la 10 ni nini? Ni protection, divine protection katika mali yako, katika afya yako. That is the real meaning. By the way, ukitoa fungu la 10 ya hali ya juu, utajiri haingii. Utajiri au kubarikiwa sana inaingia katika offering. Na hapo ndipo watu wanatoa machiringi. Hapo ndio watu wanalipa machiringi. Sasa Luke 6:38, give shall be given unto you, a good measure, pressed, shaken, running over, shall men put in thy bosom. Ikiwa utatoa shilingi 10, iwekwe ndani ya shodo, ishindiliwe mara tatu, Alafu ifurikishwe mara moja, mara mbili, mara tatu. What is 10 times 3? Just do simple mathematics. Mungu atusaidie tuelewe kuna kanuni za kifalme. There are principles of the kingdom that cannot be changed by any man. Mwenye kutoa au kulipa fungu la 10 awe kafiri hajaokoka, Mungu anambariki, anamlinda kwa sababu kanuni za kifalme zinafanya kazi. Mtu hata awe mlevi na ameingia na ametimiza kanuni za kifalme, amelipa fungu la kumi vile inahitajika, surely God is going to release divine protection upon that man. That is the principle kingdom. Haibadilishwi na Mungu hawezi badilisha. Kama vile nikiangusha hii towel haiwezi enda juu, itarudi chini kwa sababu kuna forces of the gravity inaipuliza chini. Vivyo hivyo Mungu naye the principles, kanuni zake haziwezi zikabadilika. Anabariki, anakulinda kwa sababu umetimiza. Na hata nchi kama za Amerika, watu wakilipa fungu la kumi kanisani, wanapeleka risiti kwa KRA ya kwao, wanakuwa exempted in taxes. Go and Google, you will see. Nchi Amerika haijaokoka saa hii kwa sababu wamekuwa na mapresident ambao hawataki neno la Bwana. Lakini msingi wa Amerika ulitengenezwa na neno la Bwana. Dola, sijui kama amebadilisha. It is written, in God we trust. Haijabadilishwa. Na hapa Kenya ukijaribu kuandika pesa hivyo, utasikia watu wa Kenya, hakuna watu wanajua kupiga kelele kama wa Kenya. Hii si nzuri, hii haikufanywa vizuri, hii huyu hakufanya mzuri, haistahili. Bwana Mungu atusaidie. Kukomaa ni kuwa servant, to have servanthood. Mfanyikazi katika madhabahu ya katika shamba la mizabibu la Bwana. Nimewaambia mara mingi sana na ninafurahi. Ninakujanga hapa, sio this Saturday, like the other Saturday. Nilikuja hapa, sikujagi Saturday, nikakuja saa 3 na kitu nilikuwa nataka kwa ofisi. Nikakuta tu everything is just wet. Kuna mtu amekuja, ameweka maji, amepanga viti, amesafisha hiyo floor. Hata sikuingia kwa ofisi, nikakuja hapa. Napigaga magoti hapa. Napiga magoti kaambia Bwana, kumbuka huyu. Hata sijui ni nani. Nasema sema kumbuka huyu. Sema hivyo tu, kumbuka huyu. Au kusoma Biblia utakuta a certain woman, a certain man. Na ukiona kitu imeandikwa hivyo, kile kinatokelezea ni miujiza. A certain man, a certain woman who had the issue of blood. Unaona kile kinatokelezea ni muujiza. Nikaambia Bwana, huyu mtu Bwana mkumbuke. Nikainuka nikatafuta kile nilikuwa nataka ofisi. Ninakuja hapa nakuta hii maua imetengenezwa vizuri. Nyasi imekatwa. Kuna watu wamejitolea. Wanakata kabisa. That is servanthood. Hii nyumba tukikaa pasipo watu wanatoa zile buibui, hata hiyo kitu itakuwa hanging, itakuangukia. Ni watu wanafanyanga hivyo. That is maturity. Ili hii kazi ifanyike, kuna watu ambao wamejitolea, hawalipi na mtu, ili hii system hiyo ikifanya kazi. Na unaona ikileta shida wanaitoanisha, wanaiunda. Na kupelekea electrician hii kitu utaambiwa tu kufungua tu, anakuambia kwanza leta 1100, 1500. Imeandikwa hapo, mahali tunapelekaga hivi vitu, vyombo 1500 kufungua tu. Hata mwingine nilimuuliza kwani unatumia kufungua nini? Akaniambia ni screwdriver tu, lakini professionally. Nikamwambia ni mimi nitafungua. Professional nitakufungulia. Akanichekelea, alafu akaniambia wewe mchungaji, nitafungua tu, hakuna pesa nitakuitisha. Kwa sababu hii kitu haihitaji akili nyingi kufungua, si ni kufungua tu screws. Ikiwa ni star, si unatafuta star unafungua. Ikiwa ni ile ingine, si unatoa tu. Hawa hawalipwi, ni kujitolea. Hii ni ukomavu. Ambia jirani yako ukomavu. Na hii ndio Mungu anataka tutembee kwa ukomavu. Mtu ambaye amekomaa sio kusikia tunanunua video camera. Saa hii ndio unaenda kusalimia tichocho ako Katitu na mwingine ako Chaka. Saa hiyo kwa sababu kuna fundraising. Unapata nini mambo ya kuondoka kanisani. Hebu niwaambie wapendwa, Kuna baraka nyingi sana wakati unanunua vyombo au vitu vya kanisa. Niko na maushuhuda, sitaki kuongea na microphone. Kuna kanisa fulani hao watu wamefundishwa hata kitu wameandika nyuma majina yao, hata mabati. Na hao watu wamebarikiwa sana, by the way. Wamebarikiwa. Wao huenda mpaka Meru, walikuwa wanatafuta mti unaitwa kamfa, bao ya mti ambao unaitwa kamfa. Very expensive. Wanakuja anatengeneza kiti ambao wanaandika majina ya familia. Na politicians wako na hekima kutuliko sisi. Ya kiroho wameelewa kutuliko sisi. Mkiwa na fundraiser mnawaita, wanakuja wanaleta pesa zao, mnanunua mabati, mnanunua mawe, mnanunua vyombo, na hii vyombo inaenda mbele ya Mungu. Pulpit inaenda mbele ya Mungu. Nani ataonekana alinunua? Ukisemaga ni mapolitician ni wabaya ati watakufa. Hawezi, kwa sababu mali yao inaenda mbele ya Mungu, inatoa ushuhuda. Yako itaenda lini? Hebu uliza jirani yako, yako itaenda lini mbele ya Mungu? Ya Cornelius ikaenda mbele ya Mungu, akaokolewa pamoja na nyumba yake na akaponywa. Yako itaenda mbele ya Mungu lini? Cornelius alikuwa amekomaa, ijapokuwa alikuwa hajaokoka. Lazima tukomae na tuwe tumeokoka. Tuko na mgeni, kuna watu watakuja hapa wapike. Wengine watakuja hapa kwa sababu ya kusafirisha hivi vyombo kwenda pale. Naona wengine wanajitolea bike zao, wale wako na gari wanatoa inaenda pale, inabeba vyombo. Wengine wanabeba hii vitu, inapelekwa pale na mabega. Kazi ikienda mbele ya Bwana haitaulizwa ni ya nani. Mungu anaona mwenyewe. Hiyo ndio ukomavu. Bwana Yesu atusaidie. Unajua hata hemeheme, ambia jirani yako hemeheme. Sijui mehemehe au hemeheme. Gossip. Inaitwa hemeheme. Mehemehe. Oh, sawa sawa sawa. Nimeona mahali imetoka. Mehemehe. Ukiona mtu ni wa mehemehe, hajakomaa. True, hajakomaa. Na hii ni kitu baya sana, inaharibu church. Mehemehe, gossip. Na hii inaharibu, inafuruga, inakuwa twisted, na unaona watu wameondoka kanisani. Especially wamama wako na upako. Huku nje wako na upako ingine mbaya ya mehemehe. Hey, niliona, hey, na yeye anasikia, hey, sauti inaendelea tu, hey, hey, nikaona, hey, tulikuwa, hey, yani inaenda upako unaingia. May God help us. Najua hii mambo tutaelewa vizuri. Ukomavu wakati tunakuwa na evangelism. Kama wale tulienda Kerugoya, tulienda timu ya watu 20, 20 people. Wale tulienda, nataka niwaambie mko na ukomavu. Kwenda mission ni nzito. Unaenda uwanja wa mapepo. Na ikiwa hujaomba vizuri, mapepo yatakuchapa. Wajua walienda nini? Niliwaombea nikawatuma, nikawaachilia wakaenda kuhubiri huko nje. Na najua walikutana na watu. Mwingine tu anakuangalia kabisa, anaona huyu ni msichana mzuri. Anatabasamu, anajua nimeangukia. Badala ya kuachilia neno, anaanza kukutongoza. Ikiwa hujakomaa, utaingia kwa box. If you are not mature, utajikuta umeachwa Kerugoya. Lakini hawa walikuwa wamekomaa. By the way, kuna ripoti nzuri. Unaona pale market tulikuwa? Yule chairperson wa Beba Beba na mwingine moja wameokoka. Waliita pastor kwa nyumba. Pastor alikuwa mgonjwa kiasi. Akaenda akawaombea, akapatiwa kiti kama hiki akakalia. Akawaombea. Wanaume wakapiga magoti akawaombea. Alikuwa ameweka dreads na hii madevu hii, akawaambia sasa ingia kwa kinyozi ukatwe hii manywele, hii manguo ubadilishe. Na wamebadilisha. Sio ni Bwana. Na mwingine ambaye anaitwa Gitonga ameniambia tumuombee. Hiyo jina Gitonga tumuombee na yeye apate kuokoka.
Kwa sababu hiyo market watu beba beba wanakuanga kali kabisa. Akamwambia hii pesa ambayo unakuwa unakunywa chakari na mambo mengine uanze kuweka kwa account. Kuna watu wanazunguka zunguka chama chama wanachukua. Ununue simu. And I'm telling you, akaokoka, baada ya siku 5 akanunua simu ili wao wakiwasiliana na pastor. Sunday hiyo ingine alikuwa kwa church. Na pastor alikuwa amebebwa na gari apelekwe kanisani kwa sababu hakuweza kutembea. Na ukiona mwanaume ameokoka, kweli kuna God. Tena mtu ambaye ni beba, watu ambaye anakunywa bangi na vitu vingine. Hii ndio ukomavu. Mchungaji hajakufa roho kwa sababu aliitwa akawa commission akaambiwa enda fungua kanisa Kerugoya. Na wewe pia umeokoka, kazi yako ni kufika kanisani na kuombea watu ambao hawajaokoka. Every week hii kanisa imefunguliwa. Ukikosa kuingia Morning Glory Monday to Friday, ingia katikati ya wiki, kuna watu wanaombea kanisa hii. Done. Kuja join them and pray. Do not always be in business. Tunasema niko na shughuli. Bwana Mungu atusaidie. Ya mwisho hili wakati umeenda ni kusameheana. Ambia jirani yako ni kusameheana. Forgiveness. Bwana Yesu atusaidie kwa sababu hii ni nzito. Ambia jirani yako hii ni nzito kwa wanadamu. Lakini Mungu wetu hakuna jambo nzito kwake, na wale ambao wanaitanishwa na jina lake hakuna jambo nzito kwao. Kosa kusameheana, wewe umeokoka, hata unene na dimi, lakini wewe ungali mtoto, utarithi kitu kwa baba. Na ndio mimi nimesema, sema mwambie sio mchungaji amesema. It is the word. Mtoto hawezi akapatiwa mali ya baba wakati ako mtoto. Samehe watu ambao wamekukosea. Hebu turudi mahali tunakaa kwa ploti. Unaona mama moja ni kisirani, analeta mitungi yake 10 na ni asubuhi na watoto hawajapata chai, hawajaogwa, hawajapata kuogeshwa. Na amepanga, amekaa hapo amefunga reso. Uguze mtungi yake na ni saa 12 muanze. Wewe ambao umeokoka, pata hekima. Usiku amka kama jana, weka mitungi yako ijae maji, ingiza kwa nyumba. Akikaa pale mama kisirani atakuta hakuna mtu. Anakaa hapo tu ameng'edhia peke yake, hakuna mtu. Anarudi nyumba na kisirani yake. Mkikoseana muongee vibaya, samehea mtu. Ambia jirani yako samehea mtu. Ambia mtu samehe, msamehe. Hata wewe umeoa na umeoleka, samehe mtu ambaye amekuoa, samehe mtu ambaye umeoleka kwake. Haleluya, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Inua sauti waambie Bwana, kuanzia leo naenda kukomaa, naenda kusamehe ambao sikuwasamehe. Kukomaa ni jambo ya maana sana. Lazima tukomae. We must be mature. Amen. Oh my God. Mungu wetu anatamani tutembee kwa ukomavu. Oh, shalalaba.